Hali nyingine ambayo niliipata kwenye party ambayo aliandaa Irene Uwoya ni kuona wadada walivyopendeza, mzee, warembo wamekuja wazuri, watoto wakali wamepiga pini za kufa mtu, kila mtu kashika kapo yake mkononi, mzee anatembea naye, au sio? Viatu vyekundu, jeans nyekundu, t-shirt nyekundu, unakuta wadada wamepiga zao gauni lao jekundu moja hatari sana. So nikawa nimekutana na Diva. Diva alikuwa ndo main host wa ile show. Diva alikuwa na host show Irene Uwoya ambaye aliandaa Valentine Day. So Diva nikawa nimekutana naye kwenye green carpet, nikabidi nipige naye story kidogo. Bana, kitu ambacho naweza kuambia mshikaji wangu ambao unafuatilia Global TV Entertainment sasa hivi, kama una ndoto za kumtongoza Diva au kama una ndoto za kumhitaji Diva au girlfriend wako ama muoe, bana, jipange kwanza ujue Kiingereza mzee. Diva amesema kwa mdomo wake hawezi kudate na mwanaume ambaye hajui Kiingereza kwa sababu hata yeye huwa hatumii sana Kiswahili, yani Kiswahili anaongea kidogo sana, kama ngeli, ung'enge, yai, kama yai linapanda zaidi. So kwa mshikaji wangu ambao labda unamfuatilia Diva kwenye Instagram yake au unamfuatilia Diva CloudsFm kwenye Ala za Roho, so jipange mzee, kama labda una ndoto za kusema siku moja bana Diva naweza nikamiliki avakati nini tukaishi we bana, ukiwa na ndoto hizo uwe na ndoto kwamba unajua Kiingereza, maanake da bana, sasa itabidi hata mimi nirudi kwanza shule ngajipimpu kidogo. Mambo gani bana haya? Naenda kujipimpu na kuja.
Sipendi mwanaume ambaye hajui Kiingereza. Seriously speaking, I prefer dating the person ambaye anajua Kiingereza. Alafu he's so nice, like he's so cool. Yani sio loko loko, yani he's not the person ambaye is kind of loco and stuff.
Okay.
Yeah.
Akatokea mwanaume ana kila sababu ya kuwa boyfriend wako, lakini akawa tu hajui Kiingereza, unamkataa?
Yeah.
Isha kutokea ukapindua?
Wengi tu.
Kweli? Ilikuwaje?
You need to know English first of all. Kwa sababu mimi mwenyewe siongei kabisa Kiswahili moja kwa moja, I do a lot of English and I do a lot of Swahili, like nachanganya. So I prefer kudate a person ambaye anajua Kiingereza. Kama you don't really know English, like I would never date you. Siwezi hata kujaribu.
Diva, appreciate the time. Kwa hiyo ambao unapenda na kufuatilia stori zote za Global TV kila siku online, njia ni moja tu mshikaji wangu. Mwambie rafiki yako na marafiki yako mwambie mwingine. Njia ni moja tu, kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV ili stori kali zote za mjini uzipate. Na mimi nakuhakikishia mshikaji wangu, stori zote kali za entertainment itakuwa na kila siku na kutupia kwenye Global TV. So wewe make sure kila siku unapita, una like, una comment, au unasikiliza, au unatoa maoni yako, au sio? Lakini mimi nakuhakikishia mshikaji wangu, kila siku entertainment haikupiti mzee. Matukio ninayo mengi sana. So make sure subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV kila siku wa kwanza kupata mastori makali nini, au sio?